Zawadi hiyo ya maboksi 15 ya taulo za kike kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Mwembetogwa mjini Iringa, mbunge huyo ambaye alikuwa ziara ya siku moja mkoani Iringa amesema kuwa wanafunzi wa kike ambao hawana uwezo wa kununua taulo hizo wamekuwa wakipata wakati mgumu kushindana na wenzao wa kiume somo kutokana na kukosa baadhi ya vipindi wakati wa hedhi.
Mimi ni mwakilishi wa wazazi, ni mbunge mwakilishi wa wazazi, lakini nilipoona nije hapa shuleni na kuna watoto wa kike, nikaona si mbaya nilete taulo za kike. Na unaamini kabisa taulo za kike watoto hao pindi watapokuwa siku zao za hedhi hawatakosa masomo kwa sababu tu hawana taulo za kike. Kwa hiyo wataweza kujihifadhi vizuri na wakaendelea na masomo yao wakiwa wako wamestirika kwa vizuri.
Naye mkuu wa shule hiyo Monica Kamfumu amesema kuwa taulo hizo za kike ni hitaji muhimu kwa wanafunzi wasichana na hivyo kuomba wadau wengine kuendelea kujitokeza kutoa misaada kama hiyo.
Wanapokuwa hawajasitirika vizuri, hawajiamini kuwepo darasani, na mara nyingi kama wasipokuwa wamesitirika vizuri, tunapata changamoto ya ruhusa nyingi. Mwanafunzi anahitaji kupumzika bwenini badala ya kwenda darasani. Kupitia zawadi hii ya hizi taulo, wanafunzi wetu watasitirika vizuri, watakuwa wakijiamini, watahudhuria masomo yao vipindi vyote. Ninatarajia kwamba hakutakuwa na ruhusa kwamba mtu anahitaji kupumzika kutokwenda darasani kwa sababu yuko katika kipindi cha hedhi.
Mama yetu kwa kutupatia zawadi hii, kwa sababu swala zima la changamoto ya wanawake kudelay darasani kutokana na tatizo la kukosa vifaa wakati wanapokuwa kwenye siku zao litaondoka. Tunaamini tutakuwa sawa na tutafurahi, na kila mtu atakayepokea zawadi hii atafurahi kwa moyo wake wote.
Ziara hii ya Mheshimiwa mbunge, mimi nimefarijika sana. Kwa nafasi yangu mimi ni meneja wa shule hii. Kwa hiyo mara kwa mara ninazifahamu changamoto za hapa hasa zinazowakabili watoto wa kike. Kwa hiyo nachukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge Bahati Kenneth Ndingo kutambua hilo, na kwa kweli na